Karibu tuzungumze michezo ndani ya Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Kaida yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bopa Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Na kwenda kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club, Ally Shabani Kamwe, aweze kutuambia maandalizi yakoje kwenda kumenyana na ASAS katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utachezwa tarehe 20 mwezi huu wa 8 2023 katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 11 za jioni. Ally Kamwe, habari ya wewe?
Habari nzuri, vipi wewe?
Swalama.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa. Jenny Kishai.
Posti ya mwisho ulikuwa unaangalia ilikuwa inahusiana na nini?
Hapa. Kwa naangalia, sio kama itarudi hapa. Kwa naangalia tena.
Sasa hapo unaitafuta nyingine hapo ya mwisho.
Nilikuwa naangalia. Nilikuwa na hii, nilikuwa naangalia hapa. Nilikuwa na scroll. Napita naangalia kidogo taarifa hapa. Angalia watu. Unajua?
Wanakufurahisha.
Imechangamka? Instagram yangu imechangamka kidogo.
Umechangamka sana au kidogo?
Imechangamka sana. Na watu.
Mara mwisho tuliona Tanga afu ikawa yayo. Sijakuona tena.
Tanga. Yes, Tanga mimi niliwahi kuondoka baada ya mechi kuisha, tukawa na majukumu mengine kesho yake huko tukaondoka usiku ule ule. Tukao Dar es Salaam.
Kikosi kiko vipi sasa hivi?
Hali ya timu iko vizuri kabisa pale Avic Town, maandalizi yanaendelea vizuri. Wachezaji, benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla. Tunataka tukatume salamu nzito barani Afrika siku ya Jumapili pale Azam Complex. Tunataka tutume salamu kwa kila nchi ambayo iliisikia au iliiona Young Africans kwenye michuano ya CAF Confederation msimu uliopita. Tunataka salamu zetu ziwafikie kwamba msimu huu tumerudi kivingine. Nataka tutume salamu pia kwa timu zote 15 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kwamba ligi imefunguliwa lakini bingwa bado hajacheza. Kwa hiyo timu 15 zinashiriki gombea nafasi ya pili mpaka chini. Tunataka tutume salamu pia Jumapili na wao wajue kwamba timu kubwa bingwa ametuma salamu kwa michuano ya kimataifa, akitoka huko atahamia kwetu.
Kwa nini kuanzia nafasi ya pili tayari umeshajipa bingwa? Sawa, ni bingwa mtetezi, lakini tunaangalia timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu wamejipanga, na wengine tumeshaanza kuona wanaonyesha makali kama Mashujaa. Tunaona JKT Tanzania, tunaona pia
Mimi huwa naamini timu zote ni nzuri kabla hazijakutana na Yanga. Timu zote huwa nzuri kabla hazijacheza na Yanga. Ukicheza na Yanga utajua kipimo sahihi cha timu yako. Fuatilia timu zote zilizokutana na Yanga. Tumeanza mechi ya wiki ya wananchi na Kaizer Chiefs. Baada ya mechi yetu tu washabiki wa Kaizer Chiefs wakasema kocha hafai, aondolewe. Maana yake kuna kipimo alikiona kwa Young Africans. Tukaenda Tanga, mechi ya kwanza ya ngao ya jamii dhidi ya Azam Complex, watu wakasema kocha hafai. Unaelewa? Hafai. Kipimo kile cha Yanga. Tukafika fainali dhidi ya Mtani, maneno unayajua.
kwamba na wao wamesemaje
Nyerere Day haitafika.
kwamba kocha
Nimesikia maneno kwamba Nyerere Day pia nao haitafika, kocha hafai. Kwa hiyo kila timu huwa ni nzuri kabla haijacheza na Yanga. Kwa hiyo hata Mashujaa nimewaona, niwapongeze kwa mwanzo mzuri, lakini wajue kabisa kipimo chao kitakuja siku ambayo yao yao ataingia pale Lake Tanganyika. Max Nzengeli ataingia pale Lake Tanganyika. Daktari wa mkali wa operation. Sasa hivi ujue daktari wa mpira Khalid Aucho ilikuwa ni msimu uliopita. Msimu huu kahamishwa department.
Sasa hivi sio dokta tena, ni nani?
Sasa hivi anafanya ni daktari ambaye amespecialize kwenye operation. Watu wote wenye vyuma mwilini wanaingizwa kwenye chumba cha daktari Khalid Aucho. Hapo kila chuma kitaonekana kitawekwa pembeni.
Kuna watu wana vyuma sasa.
Msimu uliopita alikuwa anautibu mpira. Katibu mpira, mambo yakawa vizuri. Msimu huu uongozi ukasema hapana, tumbadilishe department. Idara ya kutibu mpira tumwachie Max Nzengeli, atakuwa anatibu mpira burudani. Tunaleta pia na waziri wa raha pale Skudu Makudubela burudani. Sasa naye atakuwa anafanya operation za wagonjwa wakiwa wanakuja.
Kuna watu wanatembea tembea, mtu kapata nini, nataka operation zile za haraka. Kwa hiyo tukamwambia daktari, unatolewa department hii ya kuutibu mpira, njoo utibu viungo sasa vya watu. Kwa hiyo sasa unaona mwenyewe katikati viungo wote ambao wamecheza na Young Africans, viungo wa timu pinzani, na wao pia wamepata kipimo chao kwamba quality yao imefika wapi unapokutana na Daktari Khalid Aucho. Unajua
Hata midfield teacher MT
aliandaliwa makala nyingi kweli kweli.
Fabrice Ngoma, eh?
Baada ya mechi haijapostiwa makala hata moja.
Kuna makala ziliandaliwa kwa ajili yake.
Kweli kweli, baada ya mechi hata moja haikupandishwa. Kazi ya Daktari Khalid Aucho, professional player, mtu wa uhakika kweli kweli. Hana hapa. Hii kazi iko hapo.
Hana maneno mengi.
Aucho ushamsikia anafanywa hata interview Aucho, hana mambo ya hapa hapa. Daktari Khalid Aucho, kila kiungo alifika pale na akasalimu amri.
Boli liko mguuni.
Walianza wale viungo wa Azam FC wakapiga saluti pale kwa daktari. Kaja fainali viungo na mabeki wakawa wanacheza mstari mmoja hivi kama kwenye nini hivi. Ushafanya kazi za ujenzi wewe?
Hapana, si ila nawaona tu wakiwa wanajenga jenga.
Unajua pima maji.
Apima maji naijua hiyo.
Unajua sasa ndo Aucho aliwakatia ile pima maji viungo na mabeki kwamba hapa ndo mwisho wenu, mkitaka mtoke salama. Na kweli wakati pigwa pima maji moja safi sana pale. Waka hamna unataka kupanda mbele, yani wakawa wanaambiana uwanjani. Walikuwa wanatuambia wanaambiana wachezaji kwamba panda panda ushambulie. Huyu anajibu panda wewe kama rais. Yani wote wanaogopa lawama.
Yaani walikuwa wanaambizana hivyo.
Wanaambiana pale. Sisi tumetuambia wachezaji kwa wanaambiana sababu muda wote si boli lipo kwao. Hawataki kuja. Unaelewa eh? Yule beki anaambia si kiungo pandisha timu mbele, mbele panda wewe nitakaba hamna shida. Daktari kazi ya Khalid Aucho. Kwa hiyo akaweka pima maji pale. Watu wakatulia. Sasa huyu Aucho ukiwa naye ndio anakusaidia hata Mashujaa, JKT Tanzania na wengine wote ambao wamepanda ligi kuu kujua timu zao zipo kwenye ubora gani unapopita kwa miguu ya Daktari Khalid Aucho.
Kwa Aucho yuko vyema kabisa, anawasubiri ASAS kutoka Djibouti.
Aucho yuko vizuri kabisa, anawasubiri ASAS. Mudathiri Yahya yuko vizuri, anawasubiri ASAS na El Professor Pacome ana hamnao kwelikweli ASAS. Unajua Pacome ndio mchezaji pekee kwenye ligi ya Ivory Coast ambaye mashabiki walikuwa wanakuja kuishangilia ASEC na mashabiki wanakuja kumshangilia Pacome. Yaani kuna mashabiki wanalipa viingilio wanakwenda kuishangilia ASEC, alafu kuna walipa viingilio wanasema leo nakwenda kumwangalia profesa wa mpira. Juzi aliingia Mkwakwani dakika kama 8 hivi zilizobakia, watu wote wakasema kwa nini hakuanza huyu mwenye bleach?
Pacome Zouzoua.
Kuanza huyu. Yule sasa ni profesa wa mpira yule. Yaani yule kila tatizo la mpira wa miguu barani Afrika anayo solution yake.
Sasa kashakuwa profesa.
Kila tatizo kileta ana solution yake.
Na wengi walikuwa wanatamani kumuona. Unahisi ni kwa nini Ali wengi walikuwa wanatamani kumuona Pacome Zouzoua uwanjani?
Sisi tuna timu kubwa sana, tuna timu yenye uwezo kwelikweli. Na msimu huu ukifuatilia tumefanya usajili specific kwa ajili ya Champions League. Mkubwa, usajili wa kutisha kwelikweli. Wewe unazungumza tu Pacome ambaye ni MVP wa Ivory Coast. Bado hajacheza kikosi cha kwanza. Unasahau kwamba kwenye benchi la Yanga kwenye mechi mbili pale Mkwakwani hakuanza beki bora wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita, Dickson Kazi Job. Hakuanza, maana yake ameanza Ibrahim Bacca, ameanza na Bakari Mwamnyeto. Beki bora wa Uganda Gift Fred alikaa benchi. Sasa hiyo kitu haikutishi wewe kwamba mabeki bora wa ligi ya Uganda na beki bora wa ligi ya Tanzania hawakuanza mechi mbili za ngao ya jamii, ameanza Bacca na Mwamnyeto. MVP wa Ivory Coast msimu uliopita alikuwa bench as Pacome. Alafu MVP wa misimu mitatu iliyopita Stephane Aziz Ki naye alikuwa bench. Hiyo ndio Young Africans.
Shida.
Ni hatari kweli kweli. Unapozungumza Yanga unazungumza hatari. Angalia winga ya beki ya kulia ameanza Yao Yao. Winga ya kushoto akaanza Lomalisa. Alafu nje yupo Wanda Kid Kibabage, yupo Shomari Kibwana. Yaani moto tu bado upo. Hawa ASAS ndio maana nakwambia nataka tutume ujumbe. Nataka tutume ujumbe Afrika. Hii ni mechi ya kikubwa, ni mechi ya kibingwa.
Mashabiki wa Young Africans wanatakiwa waje kwa wingi Azam Complex siku ya ufunguzi. Na niwaambie mashabiki wa Young Africans, msimu ujao pia tunategemea kuwa na documentary. Pata malalamiko ya watu, bwana mbona mimi sikutokea kwenye documentary na nini?
Hawajaalikwa.
Kutokea ni kwenye documentary ndani kule. Nimekuja mazoezini mechi zote, kwenye mechi sionekani.
Hiyo wachezaji au ni nani sasa?
Mashabiki sasa niwaambie tayari tumeanza kuiandaa documentary ya msimu unaokuja.
Mashabiki eh?
Tumeanza kuiandaa. Kwa hiyo ufunguzi wetu wa ligi ya mabingwa utakuwa special zaidi. Kwa hiyo ukiwahi pale ushangaa unahojiwa pale, baadaye ukajikuta kwenye documentary kwamba ulikuwepo kwenye uzinduzi wa Champions. Sisi tunajua tutafanya vizuri sana michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Kwa hiyo kuna historia nyingine itakwenda kuandika. Kwa hiyo ufunguzi wa hiyo historia, make sure unakuwepo Chamazi.
Sawa, lakini Ali umesema kwamba moja kati ya kitu ambacho kinawapa furaha wananchi ni kuona kiwango cha Stephane Aziz Ki alichokionyesha kule Tanga, hii kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, kwamba wanasema kiwango chake kimekuwa 100%. Afrika iwapokee. Ulikuwa unamaanisha nini? Lakini pia Aziz Ki alionyesha kiwango cha namna gani?
Unajua Azizi ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa kweli kweli, ambaye yeye mwenyewe anakiri msimu uliopita hakutoa 100% ya uwezo wake kwa mashabiki wa Yanga. Sasa Azizi akifika 90% tu ya uwezo wake, nchi hii mtakuwa mnapokea wazungu kila siku kuja kumtengenezea makala, kumtengenezea story, kupiga naye picha.
Kwamba
Akifika 90% Aziz Ki ya uwezo wake, fursa nyingine ya utalii kwa nchi yetu itatokea.
kwa sasa hivi kama asilimia ngapi?
Quality yake sasa hivi anavyopanda sasa hivi, umeangalia Tanga zile mechi mbili, akicheza mechi ya Champions League, akija kwenye ligi mpaka sasa hivi, maana sasa hivi mlichokiona Tanga kile ni kama tumefanya 70% hivi. Bado.
Bado 30.
Yaani Azizi bado hajapiga makombora yake yale, hamjayaona bado. Bado hamjaona uwezo wake wa kukokota watu, hamjaona zile pasi zake, kila pasi kwenye eneo la mwisho. Bado kuna vitu vingi hamjaona. Yaani mmeona kitu kimoja akiwavuna wale kina Kamingo kidogo tu pale pa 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 akafunga. Bado kuna vitu vingi vya Azizi hajaonyesha. Kwa hiyo akifika 90% ya uwezo wake ni fursa nyingine ya taifa letu kupokea watalii. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki akisha kwenye ubora huo kuelekea michuano mikubwa dhidi ya viungo wakubwa, mabeki wakubwa huko, tayari sisi kama club tunasema yes, tunakwenda sasa kuonyesha quality yetu. Watu kama hawa wakiwa fit, huku ndo kwenyewe huku. Huku ndo kwenyewe, yani huku ndo mahala ambako mnakwenda kucheza football ya viwango. Inapigwa, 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 hakuna mazinga umbwe. Ngoma inapigwa kuliko, yani watu wanashindana quality. Ndio mahala ambako sisi tukawa tunatamani Aziz Ki awe kwenye ubora wake. Tumwangalia Tanga, alhamdulillah tunarudi vizuri sana. Kwa hiyo tutakuja kuenjoy sisi kwenye ligi, lakini Jumapili naamini Azizi pia atakuwa na salamu zake za kutuma. Sababu ile mechi kila mtu ana salamu zake. Hafiz Konkoni ana salamu za kutuma ambazo watu bado wanaona kama wanaongea ongea, ana salamu zake. Pacome ana salamu zake. Stephane Aziz Ki ana salamu zake. Maxi bado hajatuma salamu.
Bado mpaka muda huu
Yaani amekuwa na utibu tu mpira. Bado salamu zake hazijazituma. Umenielewa? Bado yao yao hajatuma salamu ipasavyo. Yale cross anazomwaga zile bidi zile zizae goli 3 goli 4 zile. Bado. Lomalisa bado Wizara ya Maji haijaanza kufanya kazi. Elewa vizuri bado. Bado midfielder tuna Sure Boy huyo hajacheza bado.
vile tunavyoona, kwa hiyo bado yani hatujaona bado.
Sure Boy bado hajacheza. Kwa hiyo kuna salamu ambazo kila mchezaji anataka azitume Jumapili. Kwa hiyo Jumapili nyie kaeni na peni na karatasi tu. Mechi si dakika 90. Ile tuzuzi mechi yetu haitaisha dakika 18, itafika dakika 90. Kwa hiyo mtakuwa mnaandika hizi salamu za yao yao. Yaani katika siku wachambuzi wataenjoy ni Jumapili. Jumatatu kila kipindi, kila mchambuzi ana kipande chake. Huyu anamchambua yao yao, huyu anamchambua Pacome, huyu anamchambua Maxi, huyu anamchambua Musonda, anamchambua Fizi, kila mtu. Hakuna wewe uchambuzi wa mechi fulani timu zikicheza wachambuzi wanabaniana, yani mchambuzi wanabanana kwenye mada moja. Yani wanaanza kubishana, itakuwa apige pasi bana na nini. Lakini timu kama Yanga inakupa fursa ya kuchambua vitu vingi.
Yaani kwamba kila mtu atakuwa na mchezaji wake na sehemu yake yeye mwenyewe.
Na atakuelezea kwamba unamchukua yao, unaelezea quality ya kupanda, kushuka, kupiga cross. Pacome unaelezea pasi zake, dribbling yake, strength yake, uwezo wake wa kufunga. Ukija kwa Aucho unaelezea sasa holding midfield yake anaweza kuhold timu akapiga pasi sahihi. Ukija siku Azili unazungumzia makombora. Ukija kwa Konkoni unazungumzia hapa. Yaani Konkoni ni Haaland aliyetokea Ghana.
Vichwa.
Kila cross itakatiza kwenye box, ikimpita Konkoni wewe ni dai 500 500.
Wanasema eti Haaland tumwache tu, yani yeye kama yeye, yani hawamfikii.
Nasemaje? Si Jumapili inshallah. Konkoni akipata nafasi, Cross yote ikipita kwenye box la Yanga, moja wewe andika Ali 500 na kudai.
Kwa kila cross.
Yaani ukiona cross ikipigwa ya juu ya chini imekatiza kwenye box hivi. Konkoni hajafika hapo. Andika tena buku. Yaani kila mechi wewe andika nitakuwa nakugea mizo hela.
Niweke kumbukumbu sawa hapo Bruno. Kila cross 500 500 zangu, yani jero jero zangu.
Cross ikipita haijafungwa kula
Nitakuwa nazo Ally Kamwe naziandika hapo, naziandika. Mpenja Baba Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's, ni miongoni mwa wadhamini wetu ambao wanahakikisha Mpenja TV tunakuwa tuko vizuri kabisa. Lakini pia Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House horofa ya kwanza. Naendelea kuzungumza hapa na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe, anatupa madini kuhusiana na timu namna ilivyo, lakini pia maandalizi, mipango, mikakati, malengo kuelekea mchezo wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Ikiwa Yanga Sports Club siku hiyo watakuwa ni wageni tarehe 20 mwezi huu wa 8 2023 katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 11 za jioni. Ally Kamwe, umezungumzia kuhusiana na hao wachezaji, umeweza kuwataja, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anazungumza vile ambavyo yeye anaona, hazuiliwi mtu kutoa maoni yake. Tumeona wengi wanamzungumzia sana Yao, wanamzungumzia sana na Pacome. Kuna wengine wanasema kwamba eti kwenye klabu huku wameweka mipango kama vile waongezee mikataba tukiacha ile ambayo walisainiwa. Na wanasema bwana mjomba yao kuna ndinga kavutiwa pale kwa kiwango alichoonyesha. Yaani mechi hizi tu kadhaa, lakini naona chukua ndinga hiyo hapo afu tunaongeza mikataba. Hii ina ukweli kiasi gani?
Taarifa sahihi zote za klabu ya Young Africa tutazitoa wakati wake ukifika. Sasa hivi zote tunazosikia hizo ni tetesi tu. Lakini ubora wa Yao, hata ungekuwa wewe umekosa hela kumpa Jeni, huna cha kumpa Yao. Wewe Jeni kwa mfano alichokifanya Yao ukimwangalia, hela huna, umekosa, Mungu amekunyima labda. Huna kingine cha kumpa wewe.
Ningempeleka Mpenja Baba Shop aende akanyoe nywele.
Haya. Kumbe unacho. Ngempa Yao. Ngempa Yao. Pacome naye ungemfanyaje?
Style yake ya nywele ikoje? Rich pia ningempeleka Mpenja Baba Shop. Bwana wanayo huduma hiyo.
Okay. Kwa hiyo wote ukapeleka pale. Maxi?
Max Nzengeli yule ningempeleka Vunja Bei akapate viwalo achomekee.
Chomeke. Sawa sawa. Maana tunapoelekea utamtaja mmoja umpeleke sehemu za kupata CD. Utaenda kumpa CD angalie.
Nani?
Anapoelekea maana unaona unataja wadhamini wako sasa. Hapa ningempeleka huko akachukue CD angalie.
Bob Park, eh?
Kwa hiyo uwezo wao nafikiri umedhihirika wazi, watu wameona quality zao. Kwa hiyo naamini yanayozungumzwa yanazungumzwa kwa sababu ya uwezo. Ndio maana husikii timu nyingine zikizungumzwa wachezaji wao sijui wanataka mkataba, sijui kapewa nini, sijui kapewa, husikii. Unasikia Yanga kwa sababu quality yao imeonekana. Na ndio tunachojivunia nacho msimu. Tuna wachezaji ambao madaraja yao ni tofauti na timu nyingine. Kwa sisi tunajua kabisa 100% mambo yetu yatakuwa mazuri msimu huu inshallah.
Nilimposti Max Nzengeli afu nikasema ni kitu ambacho mimi najiuliza mpaka muda huu. Huyu bwana anacheza nafasi gani? Mbona kila sehemu yupo? Sasa leo niko na wewe Ally Kamwe, wewe ni mtu wa boli kwelikweli. Hebu tuambie Max Nzengeli anacheza nafasi gani?
Wala usinipange. Mimi mwenyewe sijui ndugu yangu. Wala usinipange, sijui.
Wewe mtu wa boli.
Na anayejua mimi nitakuwa na hela yake pia ya kumpa. Atusaidie kama Watanzania. Yaani Max anacheza namba ngapi? Sababu sisi kama Yanga tunaona tukipanga timu yetu Max akiwepo ni kama tupo 15 hivi uwanjani.
Acha bwana.
Kwa sababu Max unampanga upande wa kulia. Atakuja katikati namba 8, atakuja namba 10, atakuja namba 11. Kuna siku Max mtamuona pia akicheza central striker na atafunga.
Acha bwana. Tunajiuliza na mimi nilivyojiuliza,
Kuna mechi moja mazoezini pale alicheza 9 Pacome, 10 Max. Ilikuwa balaa kweli kweli.
Aliuwasha kama anavyowasha siku zote.
Yaani ilikuwa balaa kweli kweli. Maana nakwambia subiri. Kuna vitu bado Tanzania hawajaviona kwa Yanga. Bado subiri. Kuna siku pale patakaa vizuri pale atakimbizwa mtu dakika 30 mfululizo. Kama TFF hawatakuwa na kanuni kali, uwezekano wa mechi kuisha kipindi cha kwanza msimu unaokuja ni mkubwa sana. Takimbizwa mtu dakika 30 wafike vyumbani watu wagome kurudi. Lazima kanuni ziwe kali kwamba ukicheza na Yanga dakika 90 ziishe.
Waambiwe kabisa.
Kanuni zingatiwe jeni. Kanuni zizingatiwe.
Kwa hiyo jamani, kujiuliza tu kuhusiana na Max Nzengeli pia anacheza nafasi gani, sio peke yangu, na nilipost niliona comment za wadau mbalimbali wakanasema kumbe unavyojiuliza wewe na sisi pia tunajiuliza hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wengi. Ally Kamwe pia hapa ametuthibitishia kwamba anacheza.
Fanya shopping hapo GSM, nitakupa ufanye shopping hapo chini. Wewe sema tu bana, mimi nimeona Max anacheza namba fulani.
Mimi
Alafu tukaangalie mechi tuone huyo namba kweli anacheza. Ukiweza kutaja hilo, sisi tunakupeleka unafanya shopping chini ya vizuri kabisa.
nitangazie dau sasa hapo.
Unataka shopping ufanye shilingi ngapi je?
Yani wewe, mimi hapa naweza nikasema nina kwangu. Unajua kila mtu ana kiwango chake.
Kabati unalo?
Nalo. Tena sio ninalo, ninayo.
Makabati unayo. Maana sio unataka shopping una tranka.
Si safi tu lakini
Sasa shopping ukipewa ya milioni 5 nguo zinazidi ndani.
kuna ubaya. Yaani mimi ili mradi tu ndani kwangu kupendeze, nishafanya shopping, mambo yangu yanaenda.
Sasa ndani unapendezaje na nguo? Ni pazia hilo.
Sinazipamba, naziweka sehemu tofauti tofauti, yani hamna ila hali nakunja hapa, naeka hivi, naeka hivi, si mambo safi tu.
Yaani kwa unaunganisha sketi zinakuwa pazia au? Weka bila gani?
Mimi na nini nao? Makabati simekwambia ninayo. Mimi unaniuliza kabila gani?
Maana sasa unavyoniambia unataka kupanga nguo ziwe fashion.
Mimi ni Mnyiramba, Mzigua.
Yaani nawaza chumba chako kinaonekanaje?
Siku moja nitakualika.
Vunja bei hapo au?
Nitakualika.
Watakuwa kwako? Safi.
Uje kuangalia na ukitoka ukawasimulie, waambie palivyo.
Safi.
Ukawasimulie.
Una redio ndani?
Kila kitu fresh. Kwa nini redio?
Sikana tusumbue majirani.
Kama ngoja kuna vita kwangu mimi. Kuna vita?
Tusumbue majirani. Unaingia hapa tunaweka ngoma moja ile ya Mbosso ile.
Amepotea.
Ile sasa hivi ile Mirungi mishisha mibange selemani.
Ipi?
Hatari unajua. Unajua toka jana mimi nikitembea nafanya fanya hivi. Najifunza kitu
Unajifunza kucheza mapiano. Umenikumbusha bwana ulivyofanya hivyo.
Kaminko bana yule bana Kaminko sijui.
Kafanyaje? James.
Katukatizia raha rafiki yangu siku ile Mkwakwani pale tumejiandaa kucheza mapiano kaja akamchezea rafu ya ajabu kabisa Skudu. Anarudi lakini.
Bahati mbaya.
Yaani bahati mbaya. Ndio maana usipotulalamika popote.
Bahati mbaya.
Hatukulalamika popote. Unajua ni football. Tu ni football na tuliamini iliyotokea pale dakika 90 ni sehemu ya mpira. Ila sasa Kaminko ibidi wafikirie wa Tanzania.
Kuhusiana na mapiano.
Watu walifuata raha pale. Yaani watu walivyoingilio kwa sababu tu ya mechi, wanataka na raha.
Waziri wa raha.
Lakini alifikiria hilo. Kendo hivyo ndo football. Skudu kaendelea vizuri sasa hivi. Yupo hapo, ulimuona hapa?
Nilikuwa nataka kuuliza, ya nimemuona lakini nikasema hebu ngoja kwanza.
Ningemuita hapa kidogo. Kizungu kinapanda.
Nimemuona Makodube. Nimemuona.
Kinapanda. Ngoja nikipata nafasi kama nitamuona hapo nitakuita hapo je umsalimie kidogo. Au nimuite?
Tumemuona lakini tumesalimiana naye.
Ngoja nimuite. Nimuite Skudu Makudubela.
Zungumze naye. Tumsalimie, tumuulize anaendeleaje.
Kumsalimia Skudu. Sawa.
Lakini sasa Ali, tuendelee.
Kwa nisimuite, tuendelee au?
Ukiangalia unampigia huku lakini tunaendelea kuongea huku. Ukizungumza na wachezaji lakini pia hata benchi la ufundi, morali yao ikoje na ari kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu tuliona kombe la shirikisho Afrika mmecheza fainali.
Wachezaji bwana wanaitaka sana mechi, sikuwadanganya. Wanaitaka sana mechi, wako na morali kubwa, wako na hamu kubwa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo watu wawe tayari, tukutane tu Azam Complex, mambo yatakuwa mazuri naamini.
Lakini wenyewe wachezaji wakikaa kikubwa nacho hamasishana ni kipi?
Kutuma salamu. Tuma salamu.
Natumaje salamu na kule sasa hivi ukipigwa hali ushushwi kombe la shirikisho, yani ukipigwa nitolee hiyo sasa.
Tunataka tutume salamu. Shirikisho tumemwachia huko Singida.
Lakini yeye mkimwangalia Singida,
Tumemwachia. Singida? Aanza na JKU. Timu za Tanzania zifanye vizuri. Hapa atuombei mtu hapo. Timu za Tanzania zifanye vizuri kama mama alivyoelekeza. Kwa hiyo Singida akifa sawa, kifa JKU sawa. Tukutane huko mbele huko.
lakini nyinyi mipango yenu iko sawa sawia.
Tuko sawa kabisa. Huku Champions League msimu huu mambo yatakuwa mazuri, wala usio na wasiwasi. Huku tunakwenda kupambana kuweka historia kubwa huku.
Malengo hali ni kufikia wapi katika ligi ya mabingwa msimu huu?
Tumekuwa wazi kabisa. Sisi Champions League msimu huu target yetu namba 1 ni kucheza hatua ya makundi. Tukishafika hatua ya makundi maana yake tumetimiza lengo letu namba 1. Tunakwenda kwenye lengo namba 2. Tutakwenda kwenye lengo kama ilivyokuwa kwenye CAF Confederation. Tunakwenda kwa malengo. Hatukwendi sisi kwa kutaka kudanganya mashabiki wetu kwamba si mwaka huu nusu finali, sijui bilioni 3, sijui nachukua ubingwa. No. Tunakwenda kwa uhalisia, malengo ambayo mashabiki wanaelewa kwamba lengo namba 1 tucheze group stage. Tunatoka hapa tunaanza na ASAS, tunakwenda kupambana kuitafuta group stage. Baada ya hapo tunakwenda lengo namba 2 tukifika inshallah. Kwa hiyo taratibu taratibu ndio wananchi tunapokwenda hivyo. Hatuna pupa, hatuna papara. Taratibu taratibu tunamaliza malengo yetu.
Tutafikia inshallah.
Bila shaka timu iko kambini. Nini ambacho kinaendelea kwa sasa kuelekea?
Sasa hivi ni mazoezi yanaendelea. Kocha pia umeona hapa?
Kocha, jamani sijamuona.
Amekuja kocha hapa, amekuja na meneja, kuna vitu wamefuata kidogo, baada ya hapa wanarudi kule Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi kuelekea mechi yetu ya Jumapili.
Kama una lolote ambalo wale ulitamani sana wanayanga walifahamu,
Wanayanga wanatakiwa tu kuja Azam Complex Jumapili. Mechi ni saa 11 kamili jioni. Uwanja ule unachukua watu wachache sana, zaidi watu 10,000 pale. Haiwezekani sisi tunafungua mechi ya ligi ya mabingwa quality ambayo tunataka tuionyeshe kwenye pitch, alafu majukwaani hamna watu. Lazima waje Azam Complex. Tumeshatangaza viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP B na 30,000 kwa VIP A. Waje Azam Complex. Usikubali mwana Yanga ukaikosa hii siku ya uzinduzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika pale Azam Complex. Usikubali.
kuna chochote ambacho pengine mmewaandalia kwa siku hiyo?
Tutaanza kutangaza kuanzia kesho inshallah vitu gani watavipata kwenye uzinduzi. Mechi si mechi kwenye mpira ushatoka, si mechi za Yanga ni mtoko. Ni ka event fulani hivi. Hauji tu kwenye mechi, unakuja kwenye ka event fulani hivi kuja kuenjoy. Kwa hiyo tunawaandalia pia burudani nzuri pale.
Ali, mimi nikushukuru sana, nimefurahi tumekutana. Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Ni Ally Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye hapa kuweza kutujuza mipango, mikakati ikoje, lakini pia malengo yao kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASAS kutoka Djibouti, mchezo ambao utachezwa tarehe 20 mwezi huu wa 8 2023 katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 11 za jioni. Umeweza kusikia hapo, ameweza kutuambia kuhusiana na namna ambavyo wanaendelea kujipanga, lakini pia malengo yao kufikia hatua ya makundi, lakini pia hata akipita hapo basi si mbaya. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Singida Fountain Gate FC, lakini pia ni watengenezaji, unafahamu hivyo. Lakini pia ukitaka viwalo vikali, basi sehemu pekee ya kwenda kupata ni Vunja Bei, jeans kali, t-shirt kali pamoja na raba. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.